Mara baada ya tu ya Simba Sports Club kuanza vyema katika mashindano ya Simba Super Cup ambayo ni ubunifu wa timu hiyo ili kuweza kujiimarisha na michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, ambako anafanikiwa kuanza vyema kwa kishindo kabisa cha ushindi wa goli 4-1. Magoli yaliwekwa kambani mawili na Bernard Morrison, lakini jingine likifungwa na Perfect Talenda Chikwende, lakini jingine likifungwa na Rally Bwalya, Maestro, one of the best left footer kutokea kwenye VPL mpaka hivi sasa, na alikuwa ni man of the match wa mchezo wa kwanza wa Simba Super Cup dhidi ya El Hilal, ambao Simba kwa kiasi kikubwa pia ndo waandaaji na wenyeji wa mashindano haya na wenye mashindano wenyewe. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, dakika 90 ambazo zinawapa Simba ushindi ambao kiasi kikubwa pia unaendelea kuwatengenezea mazingira ya kujiamini zaidi kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika. Mohamed Dewji ameweza pia aliweza kuandika masuala kadhaa kwenye mtandao ama kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram, ikiwa ni pamoja pia na kuwapongeza vijana kwa kile walichoweza kukifanya. Picha ya kwanza aliposti ikiwa imeandikwa wa inda, akionekana mwenyewe kwenye picha na kuandika du, Simba Tanzania hatari, tuendelee kujituma, tuwe na discipline ya hali ya juu, Champions League itakuwa na ushindani mkubwa, hongereni wana Simba. Mara baada ya hapo wala ikutosha, akaposti takwimu zinazozungumza na kuonyesha goli 4-1, huku Simba akionekana kupiga shots on target 12 dhidi ya 4 za Al Hilal, lakini shots off target Simba wakipiga 5, Al Hilal wakipiga 4, kona wakipiga 5 Simba na Al Hilal ikipigwa 8, fouls zikichezwa 8 kwa upande, zikichezwa 10 kwa upande wa Simba, zikichezwa 8 kwa upande wa Al Hilal. Offside zikiwa ni 3 kwa upande wa Simba, zikiwa ni 2 kwa upande wa Al Hilal. Yellow card zikiwa ni 1 kwa upande wa Simba, 0 kwa upande wa Al Hilal. Red card hakuna kwa pande zote mbili. Possession Simba akiongoza kwa asilimia 64 ya kupossess mpira dhidi ya 36 za Al Hilal, na alichokiandika hapa Mohamed ni statistics speaks by themselves, takwimu zinatoa mwongozo, ndicho alichokiandika huyu mwenyekiti ama board chairman wa Simba Tanzania, Simba Sports Club. Hayo ndo ambayo yameweza kuwekwa bayana na kuzungumzwa na kuandikwa kwa kiasi kikubwa. Pia Simba, unaamka zako tu asubuhi unasikia Simba ilishinda 4 dhidi ya timu kubwa kutoka Sudan. Hapo naambiwa Manula hakuwepo wala John Raphael Bocco. Mbaya zaidi Chama alikuwepo, anajisikia homa kidogo, na Luis Miquissone hakucheza kabisa. Unapanic, unajipigiza kichwa, alafu unajihisi kama vile hauko salama na kilichofanyika pia. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kuweza kupata matokeo hayo kwa maana ya jinsi na namna ambavyo wameweza kutengeneza mazingira mazuri pia kuandaa mashindano haya. Ni pongezi ambazo zimekuwa zikitoka kila mahala na kwa kiasi kikubwa pia kuangalia nini ambacho kinachukua nafasi. Mashabiki wengi wa Simba kwa hii raha wataugua sana kisukari. Kuna muda mwingi unashindwa kujizuia kwa hizi raha, nendeni mkawauguze hospitali. Wale wakina Morrison kule mbele walikuwa wanakunywa tu mapombe, ila bili zote alikuwa analipa Engineer Tadeo Lwanga. Wale watu kule mbele walikuwa wanaagiza tu ila Lwanga ndiye aliyetembelea ama alitembea na Mastercard unyama sana pale kati. Natamani sana siku moja Kariakoo ivunje ule mwiko wao kama ambavyo Madrid walivyovunja kwa Iniesta. Kipaji cha Bernard Morrison kinaficha madhaifu yake kama binadamu. Uwezo wake wa njano na akisi ubora wake, kichwa chake kama theluji ya mlima Kilimanjaro. Kuna muda Morrison anapiga pasi kwa kutumia hesabu coordinate and geometric. Kuna muda alikuwa anatisha kupiga kulia, kumbe anaenda kushoto. Fiziki yake wanasema Morrison is image formed by plane mirror. He is literally invited, say no more. Sikuwa na ndoto ya kuishi kitajiri kama Mohamed Dewji. Sikuwa na ndoto za kuishi kama bata ama kula bata nyingi kama Chibu Dangote. Ila anachoweza kusema ni kuwa kimfaacho mtu chake, kama ambavyo mguu wa kushoto wa jezi namba 8 ya Simba ilivyo yangu, ananifanya nijihisi na chati na Mobeto kwa soka la burudani. Story ya Perfect Chikwende haiwezi kuwa nzuri sana. Picha limeanza tu, jambazi kuu limekufa, fundi moja mwenye mpira kama script ya Lamata na la kapuni yake, lakini kama shuka chafu na kunguni, akili ya dunia kwanza, kama hesabu ya Engineer Patrick Mfugale wa TANROADS. Kama nitapata nafasi ya kwenda Camp Nou nitashukuru sana, ila kama sitokwenda siwezi kumind sana. Nikafanye nini kama Simba Leona wanacheza kama wao? Kocha Didier amekosa upara kuwa kama Pep Guardiola. Barcelona ya nini kama tayari naitazama Simba ya Msimbazi. Mohamed Hussein Zimbo Junior, kama Tanzania haitokupa heshima yake usiwaze sana, tushaanzisha kibarabara chetu huko nyumbani Morogoro, mpakani kabisa, ambako ni mpakani mwa Lindi, wilaya ya Ulanga, kisha tutaipa jina lako. Mimi Mgindo nimeumbwa kushukuru. Mnamuonaje Marcelo ama Marcelo mwenyewe wa Brazil kwa buku tatu tu? Mpira ni rahisi sana kwako. Nilitaka nisiandike kitu lakini mimi nanyi wanangu, hiyo ndio pombe yetu. Nikisema niache nitakunywa nini na nyie? Huu ndo ulevi wangu. Nikisema niache nitakunywa nini na nyie? Haya anaandika Farhan Junior ambaye anafanikiwa kuweza kuwa na andiko linaloashiria kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukifanya katika mchezo wao wa kwanza kabisa wa Simba Super Cup, ambako tarehe 29 yani kesho wanakipiga Al Hilal pamoja na wanakipiga pamoja na wenzao wa TPD Mazembe Englebert, na hiyo ndio salam kutoka hapa.
Vuvuzela kama vuvuzela. Ndio mimi vuvuzela.
Jamani, muda umeisha. Haji, kwanza ya ufunguzi wa Simba Super Cup, kiwango cha wachezaji na mwitikio wa mashabiki ambao walijitokeza.
Yes. So far so good. Washabiki kwa wiki, yani kwa maana kucheza mechi katikati ya wiki, it's not bad hata kidogo, hata kidogo. Kwa muda tulioanza mchezo, nadhani kidogo tumeridhika, ingawa tutabidi tuongeze nguvu hususan kwenye mechi ya Mazembe na El Hilal inahusisha wenyeji, nayo itakuwa katikati ya wiki Ijumaa. Kwa maana hiyo kwanza tumeshusha kiingilio cha mzunguko wa kufanya shilingi 2000 kuwawezesha watu wengi zaidi waone hiyo mechi ya Mazembe na El Hilal. Lakini mechi ya Mazembe na Simba tutaweka ile 3000 badala ya 5000. Tunataka watu wengi zaidi wahudhurie hii tournament, ndio lengo letu. Lakini kubwa tumeridhika na maandalizi mengine kama mlivyoona Mazembe wamefika na wamejisikia furaha sana kukaribishwa half time pale na washabiki, na ile cheers ambao wameifanya washabiki wa Simba nao natakiwa wapongezwe sana, kuonyesha kwamba sisi sio maadui, wadui wetu na dakika 90 tu. Tunashukuru vile vile kwa matokeo katika mchezo huu. Tunashukuru kocha na wachezaji wake kwa kutupa matokeo ambayo nadhani yatazidi kuamsha ari ya wanasimba na Watanzania kwenye Simba Super Cup.
Labda Haji, unazungumziaje kiwango cha Bernard Morrison ambaye amefunga mabao mawili?
Kama kocha alivyosema kwamba tusizungumzie kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, itakuwa sio sawa, lakini tu niseme hizi ni salamu kwa wale ambao walidhani wamemweza. Nilisema mara mwisho, Mungu ndo hutoa maradhi na ndo huponya. Hawana ubavu wa kumtia mtu maradhi, hayupo mtu huyo. Na niliwaambia kama wanaye waniweke mimi hilo busha lao, hayupo. Na imedhihiri hivyo. Liko wapi lile busha? Umeliona ile fencing yale alikata ile caving ile? Morrison ni kitu kingine, it's another level. Nazungumzia mtu ambaye ni mtu yani ameumbwa hivyo na ameapprove kwamba hana busha na amecheza vizuri, amefunga goli mbili. Tunasema tutaendelea kumlinda, tutamprotect at any cost. Yani hakuna kumfanya chochote mtu yoyote Morrison. Ili mradi anacheza Simba atakuwa protected kwa gharama kubwa kuliko wanavyofikiria. Tutamprotect. Hawana ubavu, hana mtu wa kufanya chochote. Nchi yetu wote na hao wamekuja hapa wanacheza kihalali, hana mtu uwezo wa kumfanya chochote Morrison. Waambieni wamweke tena busha lingine.
Hili neno vuvuzela halikukeri.
Mimi nakeleka na neno. Ushasikia kaburi la mtu alokufa kwa sababu ya kwa maneno? Nionyeshe kaburi moja kuna mtu huyu kafa kwa sababu kasemwa sana, au yuko wodi ya hospitali kasemwa sana kwa hiyo kalazwa. Mimi naogopa neno. Ndio kwa nazidi kupaa katika mie wale wote kula naniweza nani? Uto wote wale nani mie ananiweza? Nani maarufu kuliko mie wale wote? Changanya na wachezaji wao.
Hakuna anayekuweza.
Basi kwa elini, asanteni. Tukutane Ijumaa. This is Simba. Vuvuzela.